Hazina ya maendeleo ya maeneo bunge NG-CDF iliyofahamika hapo awali kama CDF ilianzishwa mwaka wa 2003 chini ya utawala wa hayati Rais Mwai Kibaki kupitia sheria ya bunge ya mwaka 2003, ambapo madhumuni yake yalikuwa ni kufanikisha miradi kama vile elimu, afya, kilimo, barabara, usalama na hata michezo. Hii leo wanaadhimisha miaka 20. Mwanahabari wetu Innocent Ogaro alichangamana na wananchi kupata sauti yao kuhusu mradi huo ambao umekuwa na mpango maalum wa kusambaza mgao wa fedha hizo, ambapo asilimia 75 husambazwa kwa usawa katika maeneo bunge, huku asilimia 25 ikitengwa kulingana na idadi ya wadi.
Hii leo nimetua katika mtaa wa South B ulioko huku jijini Nairobi kutangamana na wakazi eneo hili waweze kunipa maoni yao kuhusiana na fedha za ustawi wa maeneo bunge ama ukipenda CDF. Hapa kando yangu nina mkazi mmoja, ataanza kwa kutueleza jina lake halisi. Je, fedha za ustawi wa maeneo bunge CDF zimekusaidia na zimekusaidia vipi?
Kwa majina ni Geoffrey Kariri na naona zimetusaidia, zimetutengenezea kabro, saa hizi tunapita juu, hamna uchafu, ni pasafi. I think they are doing good.
Na je, unahisi kwamba mbunge eneo lako amefanya kila jitihada kuhakikisha kwamba fedha za ustawi wa maeneo bunge CDF inafanyika vizuri?
Amefanya kulingana na wodi yetu, tunaona kabarabara ya mingine ya hizo wodi zingine siwezi nikaelewa, lakini hapa naona amefanya vizuri.
Unaona ni mikakati ipi inafaa kuwekwa kuboresha matumizi ya fedha hizi?
Naona kama kungekuwa na kamati ambayo inahusika na hizo pesa bila yeye wawe wabunge kuhusika, ingekuwa fadhali. Kuwe na kamati ambayo inatenga hizo pesa, inafanya kila kitu kwa hizo pesa.
Ndio nimefaidika, lakini wanafaa wanakuja watuambie kuna hiyo pesa inatokanga pesa ngapi, alafu wanakuja wanafanya public participation. Wajue tunafaa priority kitu gani ya kwanza. Kuna vile kumekuja kuwa na floods hivi, tujue tunataka kutengeneza wapi kwanza. Unajua, so unajua wamesitisha kwanza masomo kwanza juu kuna floods. Hiyo ni kitu ya kwanza juu unafaa uangalie. Unaweza patia mtu masomo alale njaa ama akuja anyeshewe aende na mafuriko. Hivyo ndio wanafaa waangalie kwanza. Wanakuja wanaangalia tuko na shida gani kwanza, ndio wajue hii pesa tunafanyia nini. Ni hayo tu.
Kwangu hapa enyewe niko mbali sana, bado sijaifikia, na hiyo pesa ninaisikia tu kwa umbali inafika, but mimi kwangu mimi hapa hiyo pesa haijanisaidia ama sijaiona.
Haya, je, unahisi mbunge wa eneo hili ametumia fedha hizo kwa njia halali?
Kitu ya kwanza mimi kwangu hapa nimeona ametuundia njia mtaani. Kwa hiyo project yake nimeona ameanza kufanya hivyo, but tunaendelea kuangalia ni nini next anaenda kufanya. Tumeanza kuona mabadiliko, tunangojea ingine mingi kuanzia hapo ndio tujue inatusaidia aje mwisho.
Mi naona tumeendelea sababu tumetengenezewa barabara na pia tumesaidika juu tumepata bursaries zimetusaidia kusomesha watoto na pia tunaona maendeleo. Tunaridhika kiasi but kiasi haturidhiki. Nafikiri mbunge anafaa kutilia maanani sana wakazi wa kijiji cha South B kwa sababu kuna wengine wameingiliwa na maji na hawana venye wanaweza jisaidia. Hizo fedha zisaidie kusaidia wale wenye wameingiliwa na maji.
Watu tumeingiliwa na maji, vitu zimeenda, hata vitabu za watoto zimeenda. So tunaomba tu mheshimiwa atutembelee na atusaidie. Tunataka tu aendelee kutufanyia, kututengenezea njia na pia aendelee kutuletea hizo pesa za CDF ziendelee kusaidia watoto wetu wasome.
Mbunge mwenyewe ateremke chini. Unajua ukishateremka chini kwa ground utajua ile shida yenye iko kwa ground, kwa sababu kama saizi ukiangalia hii area maji imeleta shida mingi sana huku hivi, juu bado kuna nyumba za hizi za mabanda na maji huwa inaingia. Kwa hivyo ni vizuri ateremke, akishateremka ndio aone ile mikakati yenye ataweza chukulia. Kuna watoto kama ukiona watoto wako hapa, wengine waendi shule kwa sababu kwa njia moja maybe hata hawajapata chakula juu hatuna kazi, wazazi hawana kazi, na lazima ufanye nini, ukinge mahitaji ya watoto wako. Kwa hivyo ni vizuri ateremke huko chini, juu akipangia pesa atoke na sauti yetu kutoka kwa ground.
Pale karibu na mto, mahali pale Mzee, ile kitu nimeona brother, ile kitu nimeona kusema kweli, maji ilikuwa imenifika hapa bro, nilikuwa nimehangi juu bro. Naomba hata serikali jameni, badala hii pesa ya karo hii kabla wanaweka hapa, watusaidie sisi, watengeneze hiyo mto tutoke huko kwa maji, ama watuonyeshe.
Haya, asante. Je, unahisi mbunge wa eneo hili amefanyia haki zile fedha za ustawi wa maeneo bunge?
Amani ya mbunge nimeona kweli amefanya jambo, amefanya jambo hapa, lakini kusema kweli tuangalieni hata president akiwa mahali yuko aangalie wenye wako chini. Mabra tunaumia. Kama mimi nikiwa na macho moja, mimi nasema nakaa hapa pale karibu maji, tuangalieni, ililala kwa mto bro, hivi nikimeo nimehangi. Naomba president akiwa mahali yuko na mbunge yoyote na seneta yoyote atusaidie wakaji wa South B. Kakatizi za fedha watoto, mtoto asome, atuangalie maslahi yetu. Hivi hii makazi tunakaa bro ni mbaya na tunaumia, nikilia hivi. Mpendwa.
Asante sana kwa maoni yako. Hayo yamekuwa ni baadhi ya maoni ya wananchi kuhusiana na suala zima la fedha za ustawi wa maeneo bunge ama ukipenda CDF.
Ni taarifa yake Innocent Ogaro. Kwingineko, kufuatia mvua kubwa inayonyesha katika kaunti